Bwana ni mwema na wakati wote. Basi nina kila sababu za kusema asante mbele za Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema na fadhili zake. Imempendeza tena Mwenyezi Mungu tuweze kuwa hai katika uso wa dunia, hasa katika siku ya leo. Kwa hiyo tuna sababu zote za kumwambia Mungu asante sana. Marafiki zangu, habari ya wakati huu? Amjambo? Kama mko na furaha tupungiane mikono. Ni mtoto yupi ana furaha sana kuliko wengine? Yaani furaha ni nyingi mno, hata kama zingekuwa zimewekwa mfukoni zingekuwa zimejaa mpaka anatembea anataka kuanguka kwa sababu furaha ni nyingi. Oh yes, ninaona mikono ya watoto wengi sana. Ninamwomba yule mwenye furaha nyingi kabisa aje hapa. Yes. Wow, yuko na furaha huyu. Hata anavyotembea tu ukimwona na furaha nyingi. Oh jamani, habari?
Nzuri.
Ujambo?
Jambo, shikamo.
Marhaba. Okay. Yuko na furaha nyingi sana, hata ukimwona yuna furaha tele. Unaweza ukawasalimia?
Shikamo. Shikamooni na ambao wako chini zaidi ya mimi mambo.
Wow, yuko na furaha nyingi. Tena ametoa salamu, ile salamu yenyewe mambo. Jamani, mbona watoto hamuitikii? Wow, unaweza ukaomba?
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, e Mungu, naomba uwe nasi tunapoanza mhubiri anapoanza kutuhubiria watoto. E Mungu, naomba uwe nasi katika jina la Yesu Kristo na mwana mkombozi wetu, amina.
Amen. Jamani, tumpungie rafiki. Rafiki, Mungu akubariki sana. Nimefurahi uko na furaha tele. Wow, ninapenda kuona tabasamu lako. Ubarikiwe. Okay. Jamani, kuna wale marafiki zangu ambao pamoja na mchungaji walisema sisi tunamwimbia Mungu kawimbo kadogo. Ninaomba mchungaji upite hapa mbele. Na wale marafiki zangu pia njooni hapa mbele. Oh. Okay. Tutakwenda kuimba pamoja na marafiki Anipenda ni Kweli. Tusogee hapa. Tusogee hapa, tusogee hapa. Anipenda ni kweli, Mungu anena ili sisi wake watoto kutulinda si zito. Yesu Mwokozi anipenda kweli upendo Mungu amesema. Tunaweza kurudia tena tena, eh? Wow.
Jamani, mbarikiwe sana marafiki zangu. Pastor, Mungu akubariki sana, barikiwe sana, ubarikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Ni kweli kutulinda sisi Mungu si jambo zito. Anatupenda sana. Ukiangalia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 119 na ule mstari wa 5 inasema, neno lako ni taa, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni neno ambalo limetamkwa kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Neno hilo pia laweza likawa limeandikwa. Neno hilo linakuwa taa, yaani linaonyesha na kuelekeza. Aliishi kuonyesha na kuelekeza tu, bali neno hilo linaonyesha na kuelekeza jinsi mtoto ambavyo anaweza kustahimili katika kukua kwake, katika mambo anayoyaona, mambo anayoyasikia, mambo anayoyagusa, mambo anayoyaonja, mambo anayoyanusa. Mtoto anabaki katika mahusiano na Mungu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga. Mwanga ni uelewa wa haraka. Uelewa wa haraka katika milango ya fahamu. Uelewa wa haraka katika milango ya fahamu. Lakini anaposema mwanga wa njia ni safari ya maisha. Njia ni safari ya maisha. Mtoto anapozaliwa huwa anaanza kutembea, si ndio? Anaanza kutembea, eh? Haanzi kutembea. Anabebwa na huwa anakuwa anabebwa. Anapobebwa baadaye anaendelea kula na kunywa kupitia mama yake anaponyonya. Alafu mtoto huyu anaanza kukalishwa akiwa amepata sapoti ya vitu vingine. Wameweka huku vitu, wameweka huku vitu, katoto kanakaa kanacheza ta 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 te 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 te. Anaendelea, anaanza kutambaa, anatambaa. Nani anayejua kutambaa? Akimbie mara moja hapa atambae tuone. Oh, oh, anatambaa. Mtoto anatambaa, huwa anatambaaje? Anatambaaje? Mtambaa? Mtoto anatambaa, anaanza kujifunza kutambaa. Wow. Alafu akimaliza huwa mtoto anaanza kusimama dede. Wanamwambia asimama dede, asimama dede, Alafu baadaye anaanguka. Alafu mzazi wanampigia makofi. Baada ya kusimama dede, mtoto anaanza kuinua mguu mmoja mmoja, anaanza kutembea. Njoo, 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 njoo. Njooni muone anatembea, njooni. Furaha inakuwepo nyumbani. Njoo, njoo, kanaenda. Msimwangalie sana ataanguka. Njoo, pigeni njoo, pigeni makofi. Njoo, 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 kanaenda, kanaenda. Alafu mtoto furaha inakuwepo nyumbani, alafu mzazi anafika na mbeba. Yeah. Mama anafurahi. Baadaye mtoto huyu anaanza kutembea vizuri, alafu na kufanya mazoezi ya kukimbia. Akikimbia kidogo anafanya nini? Anaanguka. Unaweza kukimbia kidogo afu kaanguka? Tutaanguka pamoja. Hem, tukimbie. Tuanguke. Jamani ameanguka, wanamfuata, msimwangalie atalia. Wanajifanya wako bize wazazi.
Na mtoto akiona aangaliwi anainuka, lakini tena ukimwangalia pole, hatumwangalii. Baadaye mtoto huyu anaanza kwenda, zamani walikuwa wanasema shule ya vidudu, chekechea, shule ya awali, anaanza shule ya msingi, sekondari. Sio mtoto tena, anakuwa kijana mkubwa. Katika mchakato mzima wa kukua katika nyanja tofauti za makuzi, kutokea huko mpaka huku, Mungu anataka neno lake lidumu ndani ya mtoto. Kulikuwa na familia moja, asante, iliyokuwa inapendana sana. Familia hii ilikuwa ni ya baba mmoja na mama mmoja. Wao walikuwa wanatembea pamoja. Walikuwa wakitembea pamoja huku wameshikana mikono. Mama alikuwa anampenda sana baba, na baba pia alikuwa anampenda sana mama. Na wakati mwingine walikuwa wakiongozana na mtoto wao, wameshikana mikono na mtoto wao, wanatembea, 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 wanatembea. Hawakufanya jambo lolote pasipo kuomba. Kila kitu walichokuwa wanakifanya walianza na maombi. Wakati mwingine walikuwa wanamwambia mtoto wao, kabla ya kwenda shule utafagia. Ukifagia na kufanya usafi, ukimaliza tayari nimeandaa kifungua kinywa. Utapata kifungua kinywa, alafu utaondoka utaelekea shuleni. Walikuwa wanapendana hasa. Na mtoto huyo wazazi wake walipokuwa wakimwambia alikuwa anatii sana. Wangapi wanapenda kuona huyo mzazi na huyo mtoto? Basi ilikuwa hivi. Kulikuwa na wazazi ambao walikuwa wanapendana sana. Wazazi hao waliishi katika nyumba moja sehemu fulani. Na katika sehemu hiyo walikuwa wanapenda kutembea pamoja na kijana wao. Na siku zote walikuwa ni watu wenye furaha. Wakati mwingine walikuwa wakimtuma kijana kufanya kazi, kuchukua kitu. Na wanapomwagiza kwenda kuchukua, kijana alikuwa anakimbia. Alikuwa akienda mbio kuchukua. Alikuwa anaenda mbio anachukua. Wakati huo walikuwa wanaendelea kuongea baba na mama, lakini wakiwa wenye furaha tele. Na kijana wakati mwingine alikuwa akishuhudia, akimwona mama akicheka, na anamuuliza, mama yangu unachekea nini? Anasema, baba yako ananipenda sana, na mimi ninafurahia kwa sababu kupendwa ni kitu kizuri. Na kijana naye alijifunza upendo kutoka kwa wazazi. Lakini wakati mwingine walipokuwa wazazi wanaondoka, walikuwa wanampa maneno na kumwachia shughuli za kufanya. Na wanapomwachia shughuli za kufanya na wazazi wanaondoka kuelekea kazini, kijana huyu naye alikuwa akiondoka kwenda kufanya shughuli zake. Wazazi walipenda kushikana mikono wakienda kazini. Wanaposhikana mikono wakienda kazini, kijana alikuwa akienda naye kufanya kazi ambazo alikuwa akiagizwa. Yalikuwa ni maneno, lakini kwa sababu ya upendo, maneno hayo yalikuwa yamekaa ndani ya moyo wa kijana. Na wazazi walikuwa wakitembea. Hakika kuna misemo mingi ambayo inasemwa, watu wanapendana kama kumbikumbi. Hawa wazazi walipendana hasa. Na wakati mwingine wengine wanasema kwamba upendana zaidi hata ya watoto mapacha. Waliambatana wawili, Kanisani wawili, kazini wawili, kila sehemu walikuwa pamoja. Wakati mwingine walipokuwa wakirudi na kijana naye amemaliza shughuli, wakirudi nyumbani, kijana alikuwa akiwakimbilia, akienda akiwakumbatia, na mama alikuwa akimpa maneno ya furaha. Wakati mwingine baba alikuwa akimshika na kumwekea mkono kichwani, anaweka mkono wake kichwani, anatamka maneno ya baraka kwa kijana wake. Wakati mwingine walikuwa hawamwachii maneno, walikuwa wakiandika karatasi na wakiiacha mezani, alafu wakiondoka. Kijana alikuwa akifanya, japokuwa hayakuwa maneno hasa kutoka kwa wazazi, yalikuwa ni maneno katika maandishi. Yeye aliamini kwa kuwa ameandika baba, hayo maneno ni baba yangu. Hayana tofauti na yale maneno anayotamka, hata akiwekwa kwenye maandishi ni maneno ya baba, kwa sababu aliwapenda, aliwatii. Sikilizeni niwaambie, tunaye Baba wa mbinguni. Wakati mwingine hatumuoni uso kwa uso, lakini ameandika. Kwa wale wanaompenda watamtii, kama Yesu alivyosema katika kitabu cha Yohana 14:15, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mtoto huyu alikuwa ni mfano wa kuigwa. Neno la mzazi halikuishia neno, maandishi ya wazazi hayakuishia maandishi. Yeye aliamini kila neno linalotoka kwa baba, iwe ni maandishi, ni baba yangu na nitamtii, kwa sababu alimpenda. Ndiyo, Mungu anapenda akae ndani ya watoto kama alivyokaa ndani ya mtoto Samueli. Maandiko yanasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 3:1, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. 3:19 anasema Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lolote lianguke chini. Samueli wa kwanza 2:26 inasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Ni kweli wakati umefika wa kumwamini Mungu, sio kwa sababu tunamuona, lakini kwa sababu ametuandikia neno lake. Wangapi wanasema kwa kuwa ninampenda Baba, neno lake nitaamini ni yeye akiongea na mimi kupitia maandishi? Wanyoshe mkono. Basi pale ulipo na kuomba usimame. Tuombe. Baba mwema, tusaidie nasi tufanye kama mtoto huyu, tukupende na tukutii katika maneno uliyoyaandika, tuweze kuyaishi. Tusaidie kama ambavyo umemsaidia Samueli akazidi kukua akikupendeza wewe na wanadamu. Naomba watoto hawa wazidi kukua wakikupendeza wewe na wanadamu. Naomba wengi pia wajifunze upendo kupitia kwa wazazi. Naomba utusaidie wazazi tuwe na upendo unaotoka kwako, ili watoto wetu wajifunze kwako. Kwa jina la Yesu, amen.